Lady, huyu ni nani ambaye ana nani hapa?
Naam. Huyu ni Musa, lakini pia ni Sheiza. Akiwa kama Musa ni mpelelezi kutoka kitengo cha AIA, lakini akiwa kama Sheiza ni jina ambalo alitumia kwa ajili ya kwenda kufanya mission kwa ajili ya uchunguzi wa madini kwenye nyumba ya Mzee Maega.
Okay.
Kwa Radhia au watu wa Lushoto wanamfahamu kama Sheiza.
Sheiza.
Ni la kiuhalisia, jina lake la vitambulisho anaitwa Musa Hamid.
Aha. Na kwa nini sasa anafanyiwa makeup ya kidonda?
Makeup ya kidonda scene before walikuwa wanafukuzana na Mbote, walikuwa wanajaribu kumchunguza Mbote. Kwa Mbote lengo lake lilikuwa ni kuwamaliza. Kwa waliwatuma vijana watano, akaenda katika kugombana gombana wakapata ajali, kwa akaja akachubuka mkononi. Yes.
Okay, ndio maana anafanyiwa makeup.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba wakati tunaenda kuona scene ya anaitwa Zora, ina maana tutamuona pamoja.
Zora, yes. Yes. Kwa sababu hii ya nje ambayo tunaishuti, Zora ndo anawapokea, anakuja akiwa ameumia, na ndani anawapokea akiwa anaendelea kuwafanyia huduma ya kwanza.
Aha.
Yes.
Okay, sawa. Mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaona kidonda kimetengenezwa, kikiangalia kinasisimua. Angalia damu zetu zisimalizike. Au utakuwa unamuongeza ongeza damu zikimalizika. Okay. Sawa. Na makeup artist wetu, mtazamaji ukimwangalia utakumbuka zamani sana kupitia tamthilia ya Kosa Moja alikuwepo. Lakini sasa hivi ni makeup artist. Kwa hiyo sanaa inaendelea na inazidi kukua. Huku niliona mtu wa set kidogo akawa anaongeza udambwi dambwi katika set ya mhusika wetu ambayo tunaitumia. Hebu njoo tuone namna ambavyo anazidi kuifanya set iwe vizuri. Okay.
Lakini Musa tunapomuona mavazi yake mara nyingi anakuja na koti. Kwa nini hapa tusimtoe na koti?
Koti si analo.
Si ndio koti iliyopo limechanika kwenye mkono? Ah. Haya.
Razia anatakiwa avae leza. Hiyo ya Musa. Mpe leza. Hilo leza.
Halitaonekana na kitu chochote. Lakini alifanya vizuri.
Mtazamaji, ukisikiza vitu ambavyo vinaendelea hapa ndipo ambapo unagundua kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Director Mbulu na crew yake wote wanakumbushana, yani kwamba huyu alipigwa risasi akiwa katika vazi la aina gani, na mimi nikachomekea nikasema basi koti lichanwe ili kuonyesha kwamba koti nalo pia lilijeruhiwa wakati huyu bwana anapata majeraha.